Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna bahati tuko katika tawi la Mtobo mkoani Simiyu. Hapa tumekuja kwa ajili ya kambi ya malezi. Kwa makambi yetu katika mkoa wa Simiyu huwa tunafanya kama mtihani. Kwa hiyo walichojifunza huko nyuma ndio leo tutajua wamehifadhi kivipi, hasa upande wa maswali ya dini tukufu ya Kiislamu. Kabla ya kumuuliza, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina yako Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Nitakuuliza maswali kuhusu jambo la jihadi. Je, jihadi ni vita?
Hapana.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mungu na kusimamisha hukumu zake duniani kama alivyoamrisha.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha au kuwatisha au kuangamiza wasiokubali dini ya Kiislamu, ni kweli?
Nafahamu ya kwamba jihadi ni kupigana kwa silaha na makafiri ili kuwasilimisha wasioamini, basi yeye hajui hakika ya jihadi,
Bali
bali anasema kinyume na dini tukufu ya Kiislamu.
je, Waislamu wamepewa amri ya Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
Waislamu hajapewa amri kuwa kueneza Uislamu kwa silaha na kupigana makafiri na kuwasilimisha wasioamini.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
Mtume Muhammad sallallahu hakusema hivi.
Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umesambaa duniani kwa mafundisho yake na dalili zake na ishara zake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Mtume Muhammad sallallahu alipigana makafiri baada ya miaka 13 kudai kuwa nabii.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
Kwa sababu makafiri waliondoa kwenye nyumba zao na kuwaua baadhi yao. Kwa sababu makafiri waliondoa Waislamu kwenye nyumba zao na kuwashambulia kwa silaha na kuwaua baadhi yao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alifanya subra na kuwasubirisha. Hata hivyo aliwakataza kula na kunywa. Waislamu walipopewa radhi na wala kuwa wapigane ili wajilinde na walinde mali zao na jamaa zao.
Toa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu haukusambazwa kwa silaha na vita.
Mungu anasema katika Qur'an, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Na vile vile anasema itani watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na kwa mawazo mema. Kama Uislamu ungesambaa kwa silaha, basi ungesambaa wakati wa vita. Anayejua historia ya Uislamu kuwa Uislamu umesambaa kwa silaha, anayejua historia ya Uislamu kuwa Uislamu kusambaa kwa silaha, bali ulisambaa kwa mafundisho ya bali ulisambaa wakati wa amani, walipofikiri na walipofahamu mafundisho ya Kiislamu. Mwenye kuingia katika Uislamu kwa karaha na au kwa nguvu na kwa shuruti hawezi kufuata sawasawa na wala kutoa mali yake kwa ajili ya dini, wala kutoa mali yake kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Lakini watu wanajua kuwa wafuasi wa Kiislamu walijitolea mali yao na roho zao na wakabakiza makazi yao na jamaa zao na wakapata misiba na ziki, lakini hawakuacha dini yao. Hivi hii inazidika kuwa Uislamu haukuenea kwa karaha wala nguvu ya silaha. Sisi tunaona katika nchi za Ulaya na China na Afrika na Amerika na pengine. Je, katika nchi hizo waliingia kwa kulazimishwa? Na nani aliyekwenda katika nchi hizo na kupigana vita? Hakuna, ila mtu anajua katika nchi hizo waliingia bila karaha wala kupigana, bali waliingia kwa mafundisho yake mema. Hivi watu wa bara Arabu na wengine wote waliingia katika Islamu kwa hiari yao.
Yeye ni nguzo mwanana, mlinzi wa insani, mpendwa wetu kwa sana, katukaa mioyoni. Uzima huwa hatuna bila ya yeye manani, ghairi yake Rabbana, wote wamukufurani. Iwe siku mubarak, Subhana anionaye.